Bwana Yesu asifiwe. Ni Mwalimu Elisha Matayo kutoka hapa PHM Mtwivila. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili ya leo. Tumekuwa na ibada njema sana na tumemwona Mungu kwa namna pekee sana. Na pembeni yangu hapa nipo na mzee wa kanisa ambaye pia ni katibu wetu wa kanisa. Tunataka tupate mambo machache yaliyohusu ibada ya leo, lakini pia kuhusiana na ratiba ya maombi ambayo tumekuwa nayo mahali hapa. Mtumishi wa Mungu atajaribu kutupa reflection kidogo ili tuweze kujua kinachoendelea. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulivyotambulisha mtumishi wa Mungu, naitwa Ferdinand Mlandali, ni mzee wa kanisa pia katibu wa kanisa.
Amen. Yeah.
Nashukuru kwa kuwa hapa.
Amen.
Amen.
Katibu, ibada ya leo imekuwaje? Imeendaje hapa Mtwivila?
Tunamshukuru Mungu kwa ibada ya leo, ilikuwa ibada nzuri sana. Lakini tumeona Mungu anatenda mambo makubwa sana. Tumefundishwa kuhusu msalaba na tumeona kwamba kumbe ukombozi wetu wote upo kwenye msalaba. Kwa hiyo sisi kama Wakristo tumefundishwa kwamba msalaba ni kila kitu katika maisha yetu. Tumeona kwamba kuna baadhi ya watu ambao wengine wanasema ni upuuzi, lakini kwa sisi tuliokolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo tulikuwa na neno la Mungu, mtumishi wa Mungu Riziki Msigwa, mama mchungaji, ametufundisha neno zuri sana kuhusu msalaba, nguvu ya msalaba.
Kwa uchache kabisa tujikumbushe, alisema msalaba kuna kazi tatu za muhimu imefanya. Sasa zipo kazi nyingi, lakini kuna kazi tatu miongoni mwa kazi nyingi msalaba umefanya kwenye maisha yetu. Tukumbushe kwa uchache tu ni kazi gani tunapoamini msalaba, kitu gani kinatokea kwenye maisha yetu?
Kwanza kabisa, msalaba unatoa kwenye uangamivu wa kila namna. Kwa sababu Yesu mwenyewe alimaliza pale msalabani. Pale msalabani yote yamefanya yamekwisha. Kwa hiyo msalaba tumefundishwa kwamba kimoja cha ni nguvu sana, kama ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo sisi kama Wakristo tunapoamini msalaba, maana yake tunaamini kazi ya Yesu pale msalabani katika maisha yetu. Na ametufundisha kwamba kuna watu ambao wanawezekana wanatembea na msalaba, wanatembea na miti, wanatembea wamevaa na nini, lakini hatumaanishi kwamba ule msalaba unaonekana, lakini msalaba maana yake kuna kitu kimefanyika ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo tunapoamini ile kazi ya Yesu, tunaamini nguvu ya Yesu katika maisha yetu. Huko uchache ambao nataka niseme hivyo.
Ya, kwamba Yesu amefanya kazi kubwa sana msalabani. Na ile kazi tunapoiamini inakuwa halisi kwenye maisha yetu.
Maisha yetu. Ndio.
Amen, ubarikiwe sana. Hicho ndicho ambacho tumejifunza kwenye ibada ya leo.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametujenga na kutuinua tena kuhusu imani yetu katika Kristo. Maandiko yanasema neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaoamini ni nguvu ya Mungu. Kwa tumetiwa nguvu, tumeona kwamba hatujapotea kwenye imani tuliyoamini katika Kristo. Amina.
Amen.
Na katibu, kwa ni wiki moja sasa tumeanza maombi ambayo mchungaji wetu Pastor Malaki Msigwa alitangaza maombi ya siku 14 na leo ni siku ya 7. Naomba tupe mrejesho kidogo kuhusu maombi haya kwa wiki nzima. Nini kimekuwa kiendelea mahali hapa kwenye maombi haya?
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kushukuru ndugu mtangazaji kwa sababu tunaamini katika maombi na hakuna kitu ambacho tunaamini kabisa kusema kama Kristo unaweza kaenda bila maombi. Na tunapomaliza mwaka, mchungaji wetu aligusa kwamba tuingie kwenye maombi ya siku 14 ambayo ni maombi ya kutuvusha kwenda mwaka mwingine 2025. Na katika mambo ambayo alisisitiza ni kwamba maombi ni kujinyima. Ni kujinyima, maombi ya kufunga ni kujinyima na kunyenyekeza mbele za Mungu. Na alifundisha kitabu cha Ezra ni kwamba wale watu walifunga na kuomba na kujinyenyekesha na kutafuta njia za nani? Za Mungu. Kwa hiyo ndio siku ya kwanza ambayo mtumishi wa Mungu alisisitiza kwamba Ezra walifunga na kuomba, wakatafuta njia za Mungu, wakajinyenyekesha na kutafuta rehema na kutafuta msaada wa ulinzi, wakatafuta fadhili za Mungu. Sasa kama watu ambao tunawasoma kwenye Biblia, na sio kwamba hizo ni hadithi tu, lakini ni vitu ambavyo ni halisi katika maisha yetu sisi pia. Na sisi tukaona kwamba tunapomaliza mwaka huu tukaungana na mchungaji wetu kwamba Mungu amemsaidia kwamba tuingie kwenye maombi haya siku 14. Na tumeona hivyo kwamba tumeona Mungu akiendelea kutenda kazi. Lakini katikati ya maombi kuna watu wamefunguliwa. Mungu ametenda mambo makubwa katika maisha yao. Na tumeona siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Leo tuko siku ya ngapi? Ya 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumeona Mungu. Leo tulikuwa na siku nyingine ambayo tumeona kwamba tunataka kujikabidhi kwa Mungu ili Mungu atende kazi katikati yetu.
Tumeona kwamba kumbe tunapomkabidhi Bwana njia zetu, yeye Mungu anachukua nafasi. Kwa hiyo katika maombi haya tumeona Mungu akifungua nafsi zetu, akifungua akili zetu, tuweze kuona kwamba sisi peke yetu hatuwezi, tunahitaji neema ya Mungu, tunahitaji msaada wa Mungu. Kwa hiyo katika maombi haya tunaona kabisa Mungu anakwenda kutendea mambo makubwa katikati ya maisha yetu ya kila mmoja mmoja, lakini katika kanisa pia. Kama watumishi wa Mungu tunamhitaji Mungu sana. Katika huduma tunamhitaji Mungu sana. Kwa hiyo haya maombi si wote tumeungana kama washirika, na wale ambao wengine hawafiki lakini wanaendelea kuomba huko majumbani, na uzuri Mungu anatupa neema kubwa. Mtumishi wa Mungu anaandaa mafundisho, anaandaa maombi, tunapata. Kwa hiyo tunaendelea kuomba na kuona Mungu anaendelea kutenda kazi. Tunabakiwa na siku 7 nyingine ambapo tunabisha kuna ushindi mkubwa mbele yetu, kwamba mpaka siku ya 14 ambayo itakuwa tarehe 15 Jumapili ijayo, mbingu zitakazozifunguka kwa ajili yetu. Amen.
Una jambo gani la mwisho la kuwaambia watu ambao wanatazama kuhusu kuanzia kesho Jumatatu sasa mpaka Jumapili ambazo ni siku 7 za mwisho? Wajiandae vipi? Wito wako ni upi kwao kuhusu maombi yanayoendelea kuanzia kesho mpaka Jumapili?
Mtumishi wa Mungu na pia na mkoti Mchungaji Msigwa alishaifundisha mahali hapa akasema maombi ni pumzi. Kwa kama tunataka kuishi, tuendelee kupumua, na wasi waendelee kuomba Mungu. Wakaribie mahali hapo, tuendelee kumtafuta Mungu. Lakini pia waungane. Inawezekana pia haufiki mahali, lakini unaungana kwenye maombi kwamba mimi nitajinyima chakula, nitamtafuta Mungu, nitaungana na washirika wenzangu kumtafuta Mungu. Kwa hiyo nawaomba sana waendelee kuomba, waendelee kufunga. Katikati ya hizi siku hatuwezi jua ni nini, lakini Mungu atafanya jambo jipya katika maisha yetu. Yamkini hatutaliona leo, hatutaona kesho, lakini naomba, najua maombi ni hazina.
Yes.
Biblia kwa wakati mwingine inasema kwamba utafika mahali kule kuna kile chombo cha machozi kimejaa. Kwa hiyo kuna wakati utakuwa hutaomba, lakini Mungu atakumbuka machozi uliyotoa na Mungu atafanya jambo kwa sababu uliinvest, maana uliwekeza. Kwa hiyo maombi ni uwekezaji. Unaendelea kuwekeza ili wakati ambao utafika utaweza kuvuna kile ambacho umekipanda. Kwa hiyo naamini nawatia moyo kwamba wale ambao wameona, inawezekana umechoka sana kwa mwili, umechoka, unaona kabisa huwezi kuendelea, lakini nakusihi katika jina la Yesu, Mungu akutie nguvu, Mungu akuwezeshe uweze kuvumilia mpaka mwisho. Na Biblia inasema watakaovumilia mpaka mwisho hao ndio watakaookoka.
Ndio utakaookoka.
Mimi najua watakaovumilia mpaka siku ya 14 hao ndio watapokea baraka za Mungu kupitia maombi haya.
Amen. Amen.
Amen.
Naomba tukumbushe kidogo ratiba, maombi yanaanza saa ngapi kwa hapa kanisani?
Hapa kanisani maombi.
Na utupe location ya kanisa inapatikana kwa mtu ambaye ni mgeni, basi akifika Iringa ajue anaenda wapi moja kwa moja.
Amen. Amen. Kwa hiyo unatazama huko Iringa au huko mbali, lakini hapa ni panaitwa PHM Mtwivila. Tupo kata ya Mtwivila C, karibu na shule ya msingi Viziwi. Tuko mahali tunaabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo kama unataka kushirikiana na sisi katika maombi wiki inayofuata kuanzia kesho Jumatatu, na pia kesho nafikiri ni sikukuu. Ni siku nzuri ya kuja ya kuomba kuanzia asubuhi, na maombi yatakuwepo na mlango iko wazi mahali hapa. Njoo tu. Hatujalishi unasali mahali hapa, hata kama usali mahali hapa, lakini una nafasi ya kushiriki maombi haya, njoo. Nikwambie tu kitu kimoja, mtumishi wa Mungu.
Naam.
Kuna washirika, kuna watu wengine sio washirika hapa, lakini wameshiriki maombi haya. Kila siku jioni wanashiriki na sisi maombi haya.
Kila siku jioni wanakuja.
Wanakuja wanaomba na sisi. Kwa hiyo tunawakaribisha na wewe ambaye unatamani kuja kushiriki na sisi katika maombi haya, karibu sana.
Amen.
Maombi ibada yetu inaanza saa 10:30 mahali hapa, praise and worship inaanza, lakini saa 11 kamili mtumishi wa Mungu anasimama, tunapata neno la siku hiyo, anatufundisha, then tunaingia na maombi. Lakini pia kuna maombi na maombezi yanafanyika mahali hapa. Kwa hiyo wenye shida mbalimbali wanakaribisha waje, tuna Mungu atatenda mambo makubwa katika maisha yao.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana katibu, mzee wa kanisa.
Amen. Amen.
Tunashukuru kwa brief ambayo umetupa kuhusu maombi. Na mimi nikutie tu moyo ambaye unatazama, ulioko nyumbani, kama una changamoto yoyote, unatamani kumtafuta Mungu, karibu. Sisi hapa tumesema tutamtafuta Mungu mpaka kieleweke, mpaka majibu yatokee. Kwa kuanzia kesho, kwa sababu kesho ni sikukuu, njoo mapema, milango iko wazi kwa ajili ya kuanza maombi yetu saa 10:30. Unaweza kufika mchana, saa ngapi? Ukifika hapa anza kuomba hata asubuhi.
Hata asubuhi kuanzia saa 11 uje mahali hapa.
Yes. Kwako wazi. Wewe fika hapa anza kumtafuta Mungu. Na mimi itakuwa ni wiki ya baraka sana, na Mungu atakutana na wewe katika mahitaji ulionayo. Basi nikutakie wakati mwema hadi wakati mwingine tena. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Amen.
Amen.